Because hata William Ruto ametuonyesha tabia zingine that our running mate ukichukua lazima ukuwe chonjo. Kichwa inaweza enda, my friend, ama mguu. So unaona alikuwa anataka kukata Uhuru mguu. Uhuru akajanjeka mapema. Na hii story ukiangalia hata William Ruto mwenyewe. My friend, kuna vitu zingine ukisikia William Ruto anasema ni ndoto. Saizi akona nilisikia kama umeingia kwa William Ruto lazima ukuwe muongo. That's the qualification. Si tuliona hapa Mudavadi akisaini hapa BBI. Page ya Mudavadi yote ilikuwa na story ya BBI.
Wakati ambaye tunakaanga hapa hivi tukiongelelea mambo, tunaongeanga, tujaribu kujijenga. Tunaangalia ni nani ndio nani, ni nani anaweza fanya nini, wapi na lini. For example, kama Kenya unataka change, ni lazima tuangalie baina ya watu kadhaa tu, ni nani ambaye anastahili kuwa kiongozi na ambaye atatuletea change. For example, nataka kuwapatia mfano mzuri sana. Wakati ambaye tulianzia mambo ya siasa na tukaanzia mambo ya kampeni, tulitengeneza kama vikundi vitatu, tukaweka in three categories, tukaweka Hoka, tukaweka ingine inaitwa Azimio na tukaweka Kenya Kwanza. Baada ya kuweka hizo zote, tumeangalia katika Hoka, tukaona kwamba hii Hoka basi haikuwa inafaa kwa sababu tayari wana uwezo ya kuambia the whole country, na labda hiyo mambo ambayo wanatuelezea haijaingiana. Ndio sasa tukaleta nini Oka, nini Oka ikaungana na baadhi ya watu wa Oka wakaenda Kenya Kwanza, na baadhi ya watu ya Oka nao wengine wakakuja katika Azimio. Sasa katika hiyo mambo ni lazima tuangalie the best, kwa sababu in politics hakunanga number 2, ni lazima tuwe na number 1. Kwa hivyo ili tuweze kusucceed, ni lazima tuangalie ni nini ya watu ya maana, na anaonyesha kwamba yeye mwenyewe ni kiongozi na anataka kuweza kutoa watu from one step to the other. Ni nini Ruto amewahi kufanya? Kama Ruto hajafanya, hatujakuwa enemies. Hatujakuwa enemies. Hiyo ni kitu hata Uhuru Kenyatta juzi alisema hapo na hapo hapo Donholm. Akasema mimi nikisema basi huyu bwana hafai kuwa kiongozi, wacha niweke huyu, si amaanisha kwamba ule amekuwa enemy. Mimi siwezi chagua Ruto kabisa 100% hata akisimama Mansolo, kwa sababu najua tayari watu watakuwa na shida. Watu watakuwa na shida. Kwa nini nasema atakuwa na shida? Nikiangalia katika mabaya ambayo amefanyia Wakenya, Wakenya common mwananchi, na mazuri ambayo amefanyia Wakenya, mabaya ndiyo mengi. Huwezi kuniambia you want to be my president na wewe mkono wako ni mrefu, bado unataka kukwaruza kwaruza vitu za watu. Mimi utakuwaje caretaker na wewe mwenyewe unataka kubeba vitu za watu? Si utanibebea kila kitu mpaka nyumba? Mimi sina ubaya. Kama mtu anatoka Lugari, anaenda Eldoret North, anunua shamba, Ruto anamnyang'anya. Ametoka hapo njilani. Nje Mkamba ambaye iko na huko Kambani, ama mtu ambaye iko na huko Kwale, mtu ambaye yuko Malindi, itakuwa namna gani? Si atapita mpaka na bibi yangu. Sasa hakuna haja, kwa sababu bibi yangu ni mrembo mweupe na wake ni mweusi, atanyang'anya yangu. Kwa hivyo sasa lazima niwe careful. Niangalie nini ambaye Raila amefanya. Unaangalia ya kwanza alifanya mwaka gani, ya pili alifanya mwaka gani, ya tatu. That means hiyo mambo ya utawala ilikuwa ndani yake, lakini si kwamba unazunguka ukiconvince watu. Number 2, kuna watu ambaye huwa kwamba ni kama in somehow insider. Ya jamaa wa kwenda kuokota vijana kwa inside, kuwapatia pombe kidogo kidogo ndio wapige kelele against somebody. Huyu ni insider, is not a leader. Hiyo ni insider, is not a leader. Na ndiposa unaona wakati ile ambaye wakati ilikuwa 2013, wakati ambaye Jubilee iliingia, walikuja na kitu ambaye ilisemwa na Mutahi Ngunyi, tyranny of number. Watu hawakuelewa nini? Kwa sababu watu wa Kenya huwa wanajidai kwamba wanajua Kizungu na wajuangi. Nataka kuhakikishia ukweli. Tyrant ni group ambaye wameungana kama vile tumekaa hapa. Alafu anatoka mbio wakikimbia wakielekea mahali ama wakielekea mahali. Watu wale wako mbele yao itabidi wa join kwa sababu hao ni wengi na wana force. Sasa wanapewa na waves za watu wengine, ina force waende pande ile walikuwa wanaenda. Kiongozi wao tyrant huwa wanaitwa tyrant, is another name of dictator. And ndiposa unaona Jubilee ilivyoingia ilikuwa sisi tumetenga kama serikali, tumetenga na kutenga na kutenga, na hakuna kitu moja ambaye imetenguliwa wakati ambaye alikuwa anatengeneza. Ili uamini, enda uulize watu wa Pande ile ambayo iko na Arror na Kimwarer. Hadi wa leo damu imetolewa pesa na government, hadi wa leo haijapatikana. Ukiuliza anakuambia ni only 7 billion only, pesa ya tani 7. Unaelewa, bilioni 1 ni 1 ton. Jamaa anakubebea pesa ya tani 7 anaweka kwa mfuko, alafu kisha baadaye tuanze kuongea story. Wacheni niwaambie, mwenye akili na ambiangi atisikiliza, unastahili kufikia kama mtu. Hii Kenya ni yetu na hatuhami. Tuko hapa kuendelea, na kwa sababu tuko hapa kuendelea, ni lazima tu make sure kwamba tumechange. Nataka kuambia hivi swali moja ambaye ni rahisi sana. Nataka kuambia kutoka leo muelewe. Nataka kuambia hivi, 1963 Kenyatta alipoingia alikuja kusema kwamba anapigana ujinga, nataka kubadilisha nchi, na vijana ni viongozi wa kesho, wakawa wasted. Akuja tu, na wakati wa Moi 1978 alipoingia akasema pia vijana ni viongozi wa kesho. Kibaki akasema, akakuja na Vision 2030. Uhuru alipoingia akasema wakati ni huu sasa, vijana waingie nini kwa makazi. Kampani zile ambazo zilikuwa hata tangu enzi za ukoloni wana sawa, tangu 1963 zingine ambazo zilikuwa hapo hata mbeleni sasa zimefungwa. 136 companies zimefungwa baada ya Jubilee kuingia, mpaka Uhuru mwenyewe akastukia kweli mambo yendi poa. Ndiposa alimwambia Mheshimiwa Ruto, bwana, hatujafanya kazi, wacha kutangatanga, kwanza tufanyie watu kazi. Ndio akakuja na jina ya tangatanga. Kwa hivyo tafadhali, kama una akili timamu, I request you, jaribu uingie Azimio na make sure kwamba kura yako mpatia Raila ili uweze kujiokoa, la sivyo ukae hapo. Hii inawaambia round hii si ya jokes, hii ingine nakuanga ni utani. Sasa hii ni ukuje Azimio ama upelekwe uletwe Azimio, kwa sababu hakuna njia nyingine, hakuna njia nyingine. Hatuwezi subiri uwe wewe ni obstacle of change, no, hatuwezi. Ndio, si lazima ukuje polepole, itakuwa ni uende. Kumbukeni neno ambalo aliyosema na Joshua mwana wa Nuni, alisema sheria ni zile za Musa, hakuna story nyingine. Sheria ni zile ambazo ziko na Azimio, hakuna story nyingine. Na itabidi kila mtu tufuate hapo. Mambo ya kwenda abracadabra hizi ambayo unasema ati wheelbarrow. Wheelbarrow ni lini ambayo naweza kuongoza kitu ya the 16th century? Tuachane hiyo story. Mungu awabariki.
Members wenye wanaelewa, hii ni Mutembei TV. Hao ndio siku hizi wanatupeperusha live and direct. So mwenye anakuja kuongea ni dakika 5 at least, ili tupatiane kila mtu time. So mimi nitasimulia tu pande wangu kidogo, nipatie ndugu wangu, nipatie Njuguna. Kwetu agenda mtaipata tu, agenda hujitokeza vile tunaendelea. Mimi nitasema hivi, imebidi turudi kwa drawing board. Baada ya Musyoka kukuja huku Azimio, imefanya Kivutha wakiwa na Charity wakiwa na Mutua waseme walipewa raw deal. Wanasema hii stool should be four-legged stool. Sisi tulitengeneza kitu ya miguu mitatu ya Jubilee Party na ODM na tukaweka ya Wiper. Wakasema yao pia lazima ikue. So unless we take care of this group, wametuthreaten hata wanaweza toka Oka nini Azimio vile tunaongea na nyinyi. So the idea is they are saying we should give them at least something tangible, because kwa hiyo negotiation wanasema wao wameondoka free. Jubilee imechukua deputy, ODM imechukua kiti ya juu. Saa hizi wanadai nani? KALONZO pia anadai anataka deputy. Na kwa kusema ukweli tumerudi tena sober. Huenda Musyoka is the best deputy ya baba. Nataka pia mconsider hiyo maneno. Huenda Musyoka is the best deputy wa baba. Kupatiana hapa deputy Central, tumeulizana huyo deputy ataleta nini? Tukachukua Peter Kenneth tukamweka hapa. Aliwahi kuwa MP wa Gatanga, anaweza leta kura kutoka huko. Lakini we cannot sacrifice the 2 point something million votes Musyoka anakuja nayo akishika kwa mkono because of ile kura yenye hatujui. So we are back, tumemwambia baba, your best running mate ni Stephen Kalonzo Musyoka. Na baba amesema wacha alale tu akifikiria hiyo maneno, alafu atajua. Kwa sababu gani?
Mimi sitawadanganya, tukifanya juu juu chini hapa Central tulikuwa na target ya 1.5 the entire Mount Kenya from Meru mpaka diaspora, lakini hiyo kibarua imekuwa kigumu bro, so we cannot sacrifice the votes that yenye tunajua Musyoka alituambia, mimi nikitoka Ukambani nakuja na 1.8 nikiweka kwa mfuko, nikiongezea Nairobi na Coast mita 2.2 nakuja nayo, na si siri, Musyoka ako serious. Sasa tuta sacrifice votes for vitu zenye hatujui, ama mnaonaje wazito? Itabidi tuchukue Musyoka. Sasa tumemwambia baba, unaona nini? Consider huyu Musyoka for that. Njuguna, wewe pia kuja useme kitu.
Okay, before Njuguna kuje, I think Njuguna vile we have to set a topic where hata Njuguna anaweza changia.
Yes.
You are not as immoralites, hiyo tunajua. But the topic tulikuwa tumeorganize together with Mutembei TV, you are the next katu chini, nakupatia topic. It's about hii story ya unajua Obira amejaribu kuileta. The headache iko hapa is about running mate. In case William Ruto achukue Mudavadi as a running mate, what do you expect from Central? Ama Raila achukue running mate from Central awache Musyoka. What do you expect? Vitu kama hizo. So Njuguna, according to your side, because this game is one must lose, one must win. Sio ndio siasa? Watu wote wapatange yote. Sasa wewe ukikuja, wewe tupangie vile mtapanga, mimi pia nitakuja kupanga vile tumepanga. Kwa sababu ile kura tunaangalia chairman is about hapa Central. Then the second, we are so so serious about time. I will be here timekeeper 5 minutes Njuguna. Utuambie nyinyi vile mmepanga kwa sababu tunasikia wewe kutoka Central lazima Rigathi alituambia lazima toke Central, si ndio? Na sisi pia tunapiga hesabu zetu. Kama atachukua kutoka Central, sisi tuenda kwa KALONZO. But akikosa kuchukua kutoka hapa, hapo baba ndio najua bwana. Njuguna.
Yes, thank you very much. Langu tu nitaanzia na before niingie kwa mjadala wa leo, ningesema tumekuwa na challenge moja in our coalition. Ukiangalia coalition zetu zenye tunatengenezanga every day, ukiangalia coalition ya NASA, kumekuwa na maneno ya mistrust, kwa sababu ukiangalia the coalition that we make, boss,
Unaongelea UDA. No, ni kuelewa.
kwani mnanipanga venye takuja kuongea boss?
Mtu ukisimama unasimama unasema mimi ni mtu wa UDA na natangaza chama yangu hapa.
Naenda as per the topic.
Wa ODM na hawezi changanyisha vitu, unaenda kwa nyumba ya mtu sasa.
Boss, kwani boss,
Tupange tu UDA, tupange UDA.
Hapana.
kwani topic ni nyinyi mmejipangia ama ni mimi? Si I'm following on your point.
Wewe hujui maneno ya Azimio, achana nayo. Panga yako. No, ndio hivyo.
We are just planning how you plan with you, no, endelea.
Leta. Haina noma. Chenye nimerealize kuna watu wengi hawajazoea hii structure debate. Wacheni ndugu wangu akae. Structure debate iko hivi, ndugu wangu, mimi nitawaambia one thing. You have to get used to structure debate. Kwa sababu ni sawa, hiyo imeisha. Hiyo imeisha.
Iko sawa, iko sawa. Proceed, proceed.
Ni sawa ndugu wangu, we are coming back to you.
Not coming back.
Ni sawa. Wacha niendelee basi. Kila mtu anaweza elewa Mountain ndio ilitakana itoe running mate wa baba. Na hata DP vile tunaongea na nyinyi, running mate wake inatoka kwa mlima. Suppose to make mistake, DP achukue running mate kutoka Western, kura yenye alikuwa anaotea hapa itakuwa amepoteza. Mimi sitadanganya jamii ya Mulembe because nyinyi nawaitanga hoja wangu. You are my uncles. Taking Mudavadi as the running mate wa huyu DP will mean ameforgo ile support alikuwa nayo huku kwa mlima, because people from Central or the entire Mount Kenya wanasema kwa hii government ya UDA tusipopata hiyo position tuko na nini? Mwenye anaelewa siasa hii Kenya, kama umechukua president kutoka this part of the country na umechukua deputy from this part of the country, you shall have neglected the greater region yenye ni hii side na huku. So for regional balance, ukitoa president huku, running mate ama deputy lazima atoke huku. Hata sisi upande wetu, kama baba ametoka huku, Hatuwezi tukachukua tena running mate Western, either atoke kwa mlima ama atoke Eastern, na hiyo story ndio vile iko. So the only thing we are expecting ni upande wetu, because for DP Ruto it's known, it's done and dusted. Who is going to deputize Ruto atatoka hapa Central, because awali tulikuwa tunasema akitoa mtu Central, sisi pia tunatoa Central ili to split hiyo support, lakini tumerudi kwa drawing board. Tuju ametuambia hivi, yeye ndio chief strategist wetu sahii. Mimi nimekaa na hao tukiwa Jubilee na wajua, hata mkichukua running mate from Central, kura yenye mtapata ni ile ile tu, hakuna change. Sasa we are very fair to Musyoka. We are, yes please.
Mimi nauliza hivi, nauliza significance ya, now that we are speaking deputy president from either side, eh?
Yes. Yes. Yes.
Nauliza significance ya deputy president kwa hiyo community venye ina impact directly ni gani?
Yes.
Kwa sababu as it stands right now, president mwenye yuko alievoke, alitoa executive order mwenye Ruto sasa ana sauti. So what does the deputy president bring to its own people?
I don't know whether you shall get the sound from this because mic mi ndio niko nayo.
Then Bwana Chair, on the other side, what we need to hear from the debate, as per the direction from the speaker, you had said, if it's kama nyinyi watu wa Azimio, tell us how are you prepared with the factor of Azimio, with the coalition you are making, with the capability ya individual Kenyatta deliver on the table.
Yes.
This is what we need from the Baba side.
Okay.
Tell us, na sisi tukikuja hapa, we are giving for the deputy side.
Sawa sawa.
Msiongee story ya nyumba si.
Haina noma. Sasa hatutaongea kwa nyumba yenu. You are safeguarding your house and you don't want us to venture into your house. Let's take care of you. For recording purposes, sitaki nichukue a lot of nini.
Okay, Obiero chukua tu.
Ni sawa. Yes.
Na pwani tuna discuss deputy lazima atoke Central ama Ukambani, na sisi wa pwani mmetuweka.
Sawa sawa. Sawa sawa. Haina noma. Allow me guys to get back to my line of thought because I'm very categorical. We are now considering between taking our DP from Central ama from Ukambani. Now, but the idea is taking Musyoka as the deputy wa Baba inakuja na milioni ngapi mfukoni? Hapa hatujui ni ngapi. We were only going to give this deputy position to Central to save face, ili tuonyesha kwa hii government ya mzee kuna regional balance and we also have something to offer for jamii ya mountain, na hakuna kitu kingine. Hata tumefanya udadisi, hakuna kura tutapata hapa kwa mlima, hakuna. Hakuna kura tutapata hapa. Wacha tuseme ukweli. Hakuna kura. Kura yenye tutapata hapa tuliweka target yetu around 1.5. But right now hata kufika mita, hata Mungu atakuwa ametuonekania. Lakini Musyoka anakuja na mita 2 bro. Mita 2. Mimi sitaki niendelee. Kuja uongee sasa, unataka kuongea. Kuja hapa.
Unajua members, with me to me, before niendelee with my emotion, simunyamaze boss. With the factor hiyo bwana Chair anajaribu kuleta, me I thought because of the handshake and the ile kule ya Uhuru, because I remember what Uhuru said, mi niko na kura moja but I can be able to influence some of the three people. Na wakuja on my side is on favor, which is advantage to Baba. But now you are telling us now, mmefanya utafiti wenu, there is nothing you are to get. Mine on our side, we are organized kama watu wa Kenya Kwanza. Already tuko na rais na tuko na running mate. We have organized even the cabinet. We only waiting that time. Sisi kama voters wa William Samoei Ruto tuweke our votes pamoja kwa debe so that we get take over the State House. Mimi point yangu, the factor moja yenye hamtaki kuagree, kuna challenge moja in your making of your running mate. Moja, tumekuwa na dishonesty with hiyo coalition. I remember wakati wa NASA ilifika wakati even the distribution of the resources mlioshana, kwa sababu there is a problem as per the law. Nyinyi mnasema mlipigania hii katiba, but on the other side mkianza kutengeneza coalition zenu, who owns NASA? Unaona kama hii Azimio, who owns that coalition? Is only ODM and Jubilee. These are the final say in that coalition. So for to me, sijasema ati Kenya Kwanza pia ina challenge, lakini we are trying our best. That's why even nomination we are taking one day, but you people, you are taking like the whole month of nominations. So in a real sense we have no experience. But mimi point moja naweza sema on the coalition side, Ukiangalia sheria zetu za kutengeneza coalition party, we don't follow the katiba. We don't follow the sheria yenye inafaa. That's why challenging of coming. Now the big challenge now is coming up with Kalonzo. Kalonzo, with the elections zimekuwa zikifanyika, when he alisimama, he only had 800,000. Na unajua politics are about dynamics. Things they change. They were so happy when Martha Karua came. Nikianalyze individual capability ya mtu, what can she or he deliver. Martha Karua alisimama akaleta 63, almost 43,000. Even alishindwa na Dida. So now you are telling us you are composed with a house which are capable to make you the winner of the day. Me, I have come to realize Azimio hamkuwa mmejipanga with your votes. You only waited for vote the state ya Uhuru to support you. Thank you.
Thank you, Njuguna. Njoroge. Dakika moja. Unajua, wacha malize then.
Yeah. Thank you so much, Mr. Chairman. I'm called James Njoroge na mimi ndo mbunge wa Karatina. First of all, leo nimekuwa neutral. Niko very very neutral kabisa, though I'm supporter wa William Samoei Ruto, that's why niko na yellow. Lakini leo for this mjadala nitakuwa very very neutral. Nimesikia mkasema kwamba mnatafuta ma running mate. Lazima itoke kwa tribe A ama tribe B ama region A ama region B. Mimi nataka kusema hivi. That is not the way to go. Kwa nini? Unajua nyinyi pia naona kama mnaingia kwa hizo jinga ya kubalansiwa hivyo na mna buy the idea kwamba you will only vote mtu akitoka hii side. For example, kama mnataka kuangalia hizo mbili mnasema regional nini balancing. For example, to me nasema hivi. Kumbe ben hii kiti kwa hivi, mi personally kama mimi Pan-Africanist nasema hivi, mwenye nakuwa running mate ama mwenye nakuwa president anafai kuwa somebody who is qualified, who can change the life of Kenya. It doesn't matter kama lazima wakuwa kwa the same tribe. Kama hii mambo ya balancing, for example, tuseme mwenye ameshinda exam maybe KCPE ama KCSE akitoka Western ndio to balance region, number 2 yake atoke Coast. Ama kama president ni mwanaume akuwa muni, deputy wake akuwa nini? Akuwa msichana, kama mnaenda that angle. Na kama ni Mkristo, running mate wake kuwa nini? Muislam. Yeah, so inafaa hiyo kitu mnasema ikuwa mtu ako qualified. Si lazima ikuwa kwa region. Kama mnaona kama hiyo unasema kama sisi watu pale wa Central kwamba tuko wengi. Kuna factor ina favor that tukua wengi. Kuna kabila zingine kama bibi yangu ni Mjaluo, anatoka kwa border district, akitaka kuchukua ID yake anaambia aende kwa lakini mimi kama Njoro naambia tu nichukue tu hapa. For example, kama hapa Nairobi last time governor alitoka huko side ya nini? Sonko alikuwa ametoka nini huko side ya Eastlands. Then kama ni region balancing sasa atoke wapi? Atoke pale Westland kwa Mindi. So we need somebody who is qualified ndiye afanye nini? Hizi mambo ya regional balancing haya ni mapepo. Na mimi nasema hivi. Na honest, mpende msipende. Bro, hii mali tuko hii dunia si kwetu, hapa tunapangwa. Na kama mnataka ukose kupangwa, hebu jaribu kupanga wewe pia wengine. Ile tunasemanga ni kama sisi tunasemanga ni mapaka. Paka kama 1000 amweki wekea nini kengele nini paka moja kengele. Nyinyi wote mtakuliwa. Yes. So kitu tunasema hivi, my brother. This is the first time you've been in this game. Sisi tumekuwa kwa hii game, tumequalify. Sasa tumekuwa na experience so that we can spread the gospel. So nyinyi ndio mnaingia kwa hii system. For example, mimi nasema hivi. If the system ile uchaguzi tulifanya 27, 207, 2013 na 2017 zilikuwa haki, zilikuwa very very neutral ama zilikuwa fair, election ilikuwa free and fair. Hata hii ya 2017 ama 2022 itakuwa free and fair. Kama Uhuru Kenyatta alishinda uongozi ya 2013 na 2017 free and fair na hiyo serikali yake, hata hii ya 2022 bado itakuwa free and fair. Because last time pia huyu deputy wangu mimi amsupport William Samoei Ruto alituambia kwamba yeah, Matiang'i ni mfanyakazi wa serikali. That's why alifanya mzuri, election ikakuwa free and fair. Sasa hii Matiang'i tu kutoa, Uhuru alisikia hiyo maoni mpaka hajatoa Matiang'i, ndio election ya 2022 ikuwa free and fair. Election itakuwa free and fair kwa sababu mwenye alitangaza Uhuru president 2020, 2020, 2017 na ndio baada ya 2022 election itakuwa free and fair na kuna mtu yote tu atakubaliwa kuprint certificate ya presidential will atashinda. Itaprintiwa tu pale wapi? Nani pale Ronald Ngala pale nini pale government press.
Certificate itakuwa ni mo. Election itakuwa free and fair kwa sababu this time round IEBC wamekubaliwa kutumia nini ngapi? Kitabu nne. Hakuna kitabu moja neutral tulikuwa tunataka kama baba. That's why tunasema hii election itakuwa free and fair. Yes. So ndio nasema hivi. My fellow Kenyans, nyinyi wote, mimi na wewe, mnaambiwanga piga kura, kaa nyumbani. Matokeo vile umechukua kura na president wako unatangaziwa kwa TV. Hakuna siku utakuja kusikia maneno hivi on on one. Utaambiwa mmechukua 4 million vote, more. Wale wamepiga kura ni 4 million. Baba amepata 17, Ruto amepata 2. Utaambiwa kwa TV. Utakaa tu nyumbani. So my fellow Kenyans, mimi kitu najua, narudia, election itakuwa free and fair. Very free. So long as Uhuru Kenyatta alichaguliwa kama amekuwa, unless kama mnapinga. Kama Uhuru ndio president wetu, si alikuwa free and fair election yake? Ama mnateta? Na William Ruto ilikuwa free and fair. Hata hii ya baba itakuwa free and fair. So long as Matiang'i yako hapo, Chebukati wako pale na Chiloba na polisi pia wako ya kuprovide security. Election itakuwa free and fair. Because mimi na wewe tukiwachwa, oh, nimeambiwa ni nyonge but ningeendelea.
Aendelea, maliza tu.
Wacha tu aendelee. Because yako ni mingi, si hatufai kupimiwa.
Umekata tu.
Na
Oh, ningeendelea tu. No, tuseme
Bana nani 2 minutes.
sawa.
Yes. Yeah, very free and fair. Hapo ndio iko. Mimi bado narudia tu, my fellow Kenyans. Election itakuwa free and fair. You know the problem with our fellow, hao watu wengine wajai kuwa kwa hiyo ujinga. Yeah, hilo jinga unakaa chini unasema uko na numbers, Coast block, Western block, unajua kurebel the police. Lakini kinataka kuambia watu ndio wajue kwamba ile siku baba alikuwa anaambianga wa Kenya tutoenge hizo ujinga to reason as Kenyans. Tulikuwa tunajua hao wamekaliwa sana. Ndio sasa hata sisi unajua the reason why tunachukia Ruto ama watu wengine wanachukia baba, kwa sababu baba ile siku tulikuwa kwa opposition huko tunasema bei ya unga iko juu, democracy ikuje. Hao side wakina Ruto walikuwa wanasema baba ni mrogi. Baba Ruto ni saliti. Sasa tulikuwa tunachukia Ruto because aliingiana kwa serikali. So Ruto ametoka kwa serikali, baba amekuja kwa serikali. Wote ni waji, lakini tena tunaenda kujua huyu nani mjinga zaidi. Yes, because hata nyinyi hapa pia unless kama you are nini mlikuwa mnadanganya. Sisi tulikuwa tunaambia na watu kwamba bro, kura ishapigwa. Si na kina huyu tulikuwa tunasema si ndio tunaenda kufanya nini? Tunaenda kupiga kura na tutalinda. Na by the way tulilinda. Lakini Uhuru bado ndio president because election ilikuwa free and fair. Yes. So hata sisi pia saa hii pia baba anaenda kuwa president, mpende msipende, na kama mko na ingine chukua ni mko kwa independent, mko na democracy, chagueni mtu Chebukati yenyu atatangaza results zenu na mulipe, because of course ni mtu unalipa job, si kuvolunteer. Yes, lakini kama umini hii ya serikali ile inaongozwa na Matiang'i kama internal security, interior, polisi iko sawa. Kama uko na shida kidogo, tuambie mahali unaona kama shida itatokea, tuongeze ma police station. Ni haki yako. Kama unaona kama maybe kuna possibility kura inaweza ibiwa Rift Valley, tuongezee police station ndio ikuwa free and fair. Yeah, lakini ile tunalipa tax hiyo Uhuru Kenyatta itakuwa very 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 what transparent, credible, I don't know. Yani imagine the reason why itakuwa credible, imagine wewe utakuwa tu kwa nyumba yako, result inaletewa tu, hujaenda kutafuta. Very very free and fair. Yes. You won't use your money kwenda kuangalia result. Unataka kuendelea? Acha tu nimwachie. Hii kitu bado interesting. Bado narudi.
Nasema hivi kuhusu neno ambayo inaitwa deputy president ama running mate. Nataka tuelewane vizuri. Ikiwa kama kuna mtu riski dunia hii ya Kenya ni deputy president. Tumeona deputy president na Waititu akiwa na James Nyoro. Tumeona deputy president na Mutua akiwa na jamaa anaitwa Kiala. Na tumeona deputy president na Sonko akiwa na jamaa anaitwa nani? Polycarp. Kwa hivyo tunaelewa vile deputy president operate. Angalia deputy president vile ambaye amefanyika mahali kunaitwa Nyeri. And duration of 4 to 10, yani mila mbili Miula mbili, 10 years imekuwa na gavana wangapi? Wa kwanza akakufa akawachia deputy. Wa pili amekufa huyu naye akatolewa. Wa pili akaingia naye akakufa akawachia nani? Kila mtu akabaki na question mark. Up to date. Ni vile tu Wakenya wataki kuuliza, wataki kusema. Kwa hivyo ikiwa kama ni mambo ya deputy president ama deputy governor, alafu je, jiulize, je, tukipatia Peter Kenneth kuwa running mate wa Raila, naye mwenyewe ni burden kama vile Ruto amekuwa burden kwa Uhuru. Kwa sababu saa hii Ruto ukimuuliza the great enemy in this country atakwambia Uhuru Muigai Kenyatta. Na walikuwa wanatembea hapa mpaka wanapigwa wakiwa wamepose na mashati ya white. Today yeye ni enemy. Na hatuambiangi makosa yake. Huyu mmoja anasema huyu ndio azuia kazi, huyu mwingine anasema huyu ndio aleta mtu. Ina maana ukifanya handshake ni kama sasa tukisalimiana wewe, ina maana uache mahali ulikuwa unaenda unifuate. Ukiangalia Uhuru anasema baada ya kuachana na Ruto ndio nimefaulu, ndio kwa sababu naonekana kazi ambayo nimefanya. Na kwa kweli tunaiona, kwa sababu mambo ya infrastructure Uhuru amefanya ukweli, lazima tu mgala muwe na haki mpe. Lakini huyu mwingine anasema kazi ile ambayo tukufanya tulikataa kufanya kwa sababu alisalimiana huyu mwingine. Kwa hiyo ina maana kwamba baada ya kusalimiana hiyo unastahili kuacha kazi yako. Kwa hivyo on my side, ikiwa kama wataona inafaa kuwa Martha Karua, itakuwa ni vizuri kwa sababu itakuwa na human factor. Akiona na Kalonzo Musyoka itakuwa ni vizuri kwa sababu itasema Lower Eastern Province imeshikana ndio ikaleta huyu na ataleta kura zake na isaidie. Akiona kwamba inastahili kuwa Peter Kenneth, not bad, kwa sababu hata Kenya taonekana tuko neutral, kwa sababu hata jamaa anakaa kama mzungu, bado tunaweza kuwa katika government yetu. Kwa hivyo itakuwa imesaidia. On my side, mimi naangalia hivi, kama ni utawala lazima uangalie mtu ule yuko mbele, kwa sababu in politics hakunanga namba 2. Na ukiangalia hata kazi ya deputy president ama deputy governor ni ndogo sana, ni ndogo mno, ambaye si lazima akuwe pale. Na kama ingewezekana, kwanza ingestahili kuwa vice president, kwa sababu ule ambaye anachaguliwa na president. Kwa sababu kama huyu deputy governor ama deputy president ana behave kama hao ambao tuliwekewa vile ambao wamekaa, kama hao ni wale ambaye wamewekwa mambo zao hadharani, au wengine hawajatajwa. Umeona wa Machakos first term, umeona wa Kiambu Nyoro ule ambaye sasa ni governor, umeona wale wa Nyeri mara mbili, umeona huyu wa hapa Nairobi, eh? Na hao ni fani, umeona hata Ruto mwenyewe. Kwa hivyo hao ni part of the problem. Yule kitu ambaye iliyoko tunaangalia kichwa ni nani na ninastahili afanye nini, na kama ni running mate wake, tutafute mtu ambaye anaweza kuwa almost anakaa kama yeye. Kama huyu uzuri yake iko 80%, iwe kama huyu mwingine amefuatia kitu kama 50%. Nakumbukanga running mate wa Obama wakati aliingia kazi, uliona kazi kwa kweli, ukaona ni watu wanafikiria the same. Sasa hii Joe Biden, na sasa hii hata sasa hii wenyewe watu wa Amerika wanajua kwa kweli walikuwa na mtawala. Wacha nifike hapo, asante.
Sasa I think it's a fair game, si ndio? Tukipatana mtu wa ODM, tunapatana mtu wa UDA. Kuna mtu wa UDA anataka kuongea ama anataka kuchangia? Oh, nani shetani kuja changia.
Sasa sijui mimi nauliza, nimeingia saa hii.
Si unapiga tu hiyo story ya nani ya William Ruto running mate na vile ana behave. Nimejua mnamsupport. Eh, wewe unaona akitoa running mate wapi?
Okay.
Chukua hii.
Nataka jina.
Ah, jina hapana. Angalia tu hiyo. Changia tu vile unachangia, ndio hii kamera. Huko.
Oh. Mmenichanganya. Yes. Mimi naona kwamba Ruto itabidi arudi Mount Kenya. Hapo ndio kuna running mate wake. Hawezi pata mahali pengine. Kwa sababu ukiangalia kwa Mudavadi hawezi mjazia kura ambazo ziko ndani ya Mount Kenya. Ukiangalia hata Kalonzo hata ajilete kura zake tu peke yake ni Kiambu peke yake.
Na kiambiwa kwa mfuko. So sisi tunaona Ruto itabidi arudi Mount Kenya. Na si Mount Kenya hatuna haja sana na deputy. Ni vile sasa tunaona ndio to make sense na Ruto aweze kuchukua kiti kwa sababu ya umati, itabidi akuje ndani ya Mount Kenya. Sisi hatutaki sana juu tumeona vile deputy worked wakati Uhuru amekuwa na Ruto. Tumeona venye inakuwa deputy anaweza kuwa flower girl ama flower boy. Hatutaki sana, lakini kwa sababu tunataka Ruto achukue kiti na lazima achukue by force, by fire, by mind. Lazima arudi ndani ya Mount Kenya achukue deputy. Mudavadi hataweza kujaza milioni hata kwa debe, hawezi jaza hata kwa debe milioni 1, lakini hapa tunajazia Ruto milioni 2, 3, 4 aingie mpaka State House. So Ruto atachukua deputy president from Mount Kenya, lakini saa hizi tutasema ni kama ni mwanamke ama ni mwanaume, kwa sababu hivi vitu tunapanga namna hii namna hii. Sisi hatupangugi, lakini sisi tunapanga namna hii namna hii kama watu wajitarajii. Yeah. So ataingia na tuna fix na tunapanga namna hiyo. So William, all the best, na najua utachagua deputy ule mzuri kutoka Mount Kenya mwenye atakujazia kikapu yako. Nashukuru wa Kenya.
Bas. Unataka kuongea? Dakika moja mama kinagini. Unajua ndugu yangu naongea, unaweza kuja tu hapa. Naona hata mkubwa wangu huyo ni senior. Sometimes tukianza kuongea story ya William, hata hii story ya running mate. Unajua hii kitu vile tunaona ni rahisi namna hii. Hata yao wanaogopa. Sisi kama supporters wa Raila Odinga tuko na chances mbili tu, na tulimwambia Raila Odinga. Ya William sisi hatujui vile anajipanga. It's between Munya ama Kalonzo Musyoka. Hizo wengine tunaambiwa Peter Kenneth tunashukuru. Martha Karua alikuja pia tunashukuru. But tunaangalianga ile capability of someone. Hatutaki mtu atakuwa anaingia anaanza kusumbua Raila Odinga. Because hata William Ruto ametuonyesha tabia zingine that our running mate ukichukua lazima ukuwe chonjo. Kichwa inaweza enda my friend ama mguu. So unaona alikuwa anataka kukata Uhuru mguu. Uhuru akajanjeka mapema. Na hii story ukiangalia hata William Ruto mwenyewe. My friend, kuna vitu zingine ukisikia William Ruto anasema ni ndoto. Saizi akona nilisikia kama umeingia kwa William Ruto lazima ukuwe muongo. That's the qualification. Si tuliona hapa Mudavadi akisaini hapa BBI. Page ya Mudavadi yote ilikuwa na story ya BBI. Juzi anatuambia ati oh, mimi sikusaini hiyo BBI, na kumbe yeye tulikuwa tunamtengenezea kiti ya prime minister hapo, amesahau. Ati saizi anaambiwa ateneza ati atapewa serikali 40%. 40 gani unapewa na hujapewa running mate? Na wale wakiwa hapa my friend, hii kitu haikuangi ati oh unaambiwa ati unapewa. Hii kitu ni kuchukua. Wewe unaona kama Mudavadi anaweza chukua running mate? Kama Rigathi peke yake ndiye amemtishia hadi ameita press mzima ati kitu Rigathi Gachagua alisema we are not part of it. Na nataka running mate. Sisi tunamwambia baba namna hii. Vile tunapenda baba na sisi tuko hapa kwa ground because ground ni sisi na sisi ndio ground. Baba akichukua running mate, kwa sisi wale tumejitayarisha ni watu wawili. Tumeona vile Peter Munya kazi Peter Munya anafanya. Anaweza sukuma hii serikali isonge mbele, serikali ya baba, kwa sababu kwa kilimo peke yake tumeona, na kama sivyo we are behind Kalonzo Stephen Musyoka, whether asubuhi ama mchana, whether usiku ama asubuhi. Hii story ya kutuambia ya kutupanga sijui Peter Kenneth. Peter Kenneth ni sawa, lakini Peter Kenneth hii siasa tukishachukua tutampanga. Hii kitu ya kupanga. Hii serikali tutampanga. Hii Peter Kenneth bado ni mdogo kama mimi. Sasa zile anapanga Peter Kenneth, mimi pia ananikumbuka kama mtu wa kutoka huko ananipanga na Peter Kenneth. Si namna hiyo. But kwa sasa tunaangalia wale watu wanaweza letea baba kura. Kwa sababu the moment Raila atakosa kuchukua ule mtu anaweza leta kura kama hiyo ya Wakamba, because you are not sure Peter Kenneth anaweza, apart from Gatanga, anaweza toa kura ngapi hapo Murang'a? Na tutaki tu kura peke yake ya Murang'a, tunataka kura ya Central mzima, kwa sababu tuko na 44%. Tunataka tu 20% na tukue 64%. Kura ya Peter Kenneth lazima approve. Na wewe ukiangalia hata wewe ndugu yangu, Sisi hii siasa saa hizi nilikuwa naona kama ndugu yetu Alfred Mutua anapanga, yeye pia anajipanga ati wameachwa nje. Hata Alfred Mutua anaweza tosha vile Peter Kenneth anatosha vice president, deputy president. Si hata Alfred Mutua anatosha. Na hata mimi kama Dan Rice pia naweza tosha hapo deputy prime president. Because hakuna kazi, nasikia president anakuambia enda angalia hii barabara, unaenda kuangalia. Sasa hapa kunanga kazi, kila mtu anatosha. Kwa sababu sisi tunasema ile kitu tunaangalia for now because hakuna kazi. Nani anaweza leta kura mingi? Na ya William Ruto, William Ruto akiamua kuchukua Mudavadi, watu wa Central lazima tuwakumbushe, akichukua Musalia Mudavadi as running mate, my friend, will take a lot of time kukuja kukua kwa power. Na nyinyi si mnajua, nyinyi tunawakumbushanga, mnasema oh, tunawa incite, lakini si mlikuwa na Mau Mau. Na kama amekosa kuchukua Central na amka tu asubuhi mwende mpigie huyo ndugu yangu, ai, na muache kijana wenyu ule mlimpigia kura, then watu wa Central pia nyinyi hamjui kitu mnataka kwa maisha. Sisi tunamwambia William Ruto, William Ruto lazima lazima achukue mtu mwingine na si Mkikuyu, kwa sababu hii kitu ya si ya Kikuyu na Wakale, ikitoka kwa Mkale inaenda kwa Mkikuyu, na Uhuru ndiye alisema namna hiyo, achukue mtu mwingine. Na pia akichukua Musalia Mudavadi, Musalia Mudavadi alipata Wakikuyu kwa UDA. Wakikuyu lazima they must demand their chances hapo kwa UDA. Sasa jipange, aenda tafute mtu Coast ama huko Turkana, nadhani Nanok anaweza kuwa mtu sawa. Hiyo ni advice tunampatia for free, si kwa ubaya. Aenda tafute hata Masai mwingine, na pia akipenda chukue Mkale mwingine hajawahi kuwa deputy president. Na kwa hayo machache, lazima nitaongea tu kidogo about Raila Odinga. Odinga ametuambia, tumeona kitu Odinga anafanya saa hii. Hizi stories za Baba Care, stories za 6000. Nani anataka 6000 hapa ndugu yangu? Kila mtu anataka 6000. Mimi mngekuwa na 6000 saa hizi tungekuwa tumeenda kwa nyumba mapema, na vile mwezi imeisha. Unalipa nyumba na fare uko nayo. Na unga pia uko nayo, si ndio? Hakuna mtu ataona hapa. Sasa baba anatuambia kuanzia next year utakuwa unatafuta watu wa kupatiana kazi. Kazi itakuwa mingi until watu wa kupatiana kazi haiko. Na hiyo ndio nasema tu support baba. Whether ni mbaya ama mzuri, lakini najua uzuri wake ni mingi kushinda ubaya wake. Hakuna mtu anakuwa na mabaya peke yake, si ndio? Lakini William Ruto pia kuna uzuri na ubaya, lakini ubaya ni mingi kushinda uzuri. Hiyo ndio Martha Karua alituambia. Hiyo ndio tunaangalia ndugu yangu. Kwa hivyo wacha nikaribishe ndugu yangu hapa aliye Ama ule jamaa kwa wapi? Hayuko.
Wanabunge, habari zenu? Over hii discussion tunaendelea nayo, I think hakuna ngoma hapo. Ngoma ni rahisi. Mambo ya running mate ina utata upande wa Kenya Kwanza. Sisi kama watu wa Azimio tumejipanga, and tumejipanga kiwango cha kwamba we don't need a serious input of a running mate. Whoever atachukuliwa running mate, hata kama ni dogi, kura Raila Odinga ako nazo. The vote tungependa itoke Central Kenya, the Kikuyu nation. They are important to us, yes, but I can term them to be negligible. Because the variation we have with the votes that we need from Central Kenya, if all factors are kept constant based on our previous election performance, is only less than 30%. But our statistical analysis proves to us already to surpass 35%. So meaning, tupate running mate from Central, tupate from Coast, tupate from Ogiek, bwana, we are home and dry. So whoever ana issue na running mate, what we need is a running mate with integrity to propel the ideals ambazo Azimio zinasimamia. Why am I saying that? The die is cast on the presidency. Hata saa hii tukitafuta kura, we are cognizant kwamba hakuna kura italetwa from Central based on rocket science. That vote is already tallied. The votes that we are assured of are the votes from Lower Eastern. So it means iletwe Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka as the running mate, iletwe Peter Kenneth, iletwe Munya, Iletwe Bi Martha Karua, iletwe Sabina Chege, we don't have issues. Kwa sababu utaratibu wa how we are going to arrive at a running mate, those powers are conferred on purely on the sitting President Uhuru Muigai Kenyatta as the chairman of Azimio and the Right Honorable Prime Minister Raila Amolo Odinga. Why am I saying we are home and dry kama watu wa Azimio? Our opponents ambao wanatoka Kenya Kwanza, they are the people who must consider factor much on the input of the running mate. Reasoning being, if Ruto must amass votes from Central Kenya, he has to solidify it through getting running mate from Central Kenya. In an event he decides to go Western way, I'm holistically telling you, variation of 20% plus from Western Central Province is going to slip away. And in an event he decides to take running mate from Central Kenya, the difference is the same. It still means that the Western people who expected something on the bare minimum, a running mate, if they cannot get the presidential nod, are going to slip away, because holistically, the vote from the Western bedrock is always Baba's. I'm terminating by so saying. Gentlemen, let's join hands. We propel the ideals of Azimio and Raila Amolo Odinga to actualize the projects that Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta started from 2017, so that we have a prosperous country that is conducive to everybody. Thank you. Short and clear.
So an answer was given. Number one, have you ever seen a poor man giving another poor man job? And then another one was given that in America is led by 9 families, yeah? So even here in Kenya, ni lazima tu mjijazie. And then we were told that we have only 49 tribes here in Kenya. And then we were told that out of those 49, only 4 nini tribes ndo zinapigania. So the rest fall on the rest, which is normal or natural. That's what he told us. So my question is, when was the money introduced in this world? In 1975, isn't it? So if money was introduced by man in 1975, that means it's man-made. Nothing is natural. Mnanishika, nothing is natural because money was introduced by man in 1975. If something was introduced by man, that something can be changed by us men. Hiyo kitu sijui only 3 families, 9 families is just, but a lack of better word, crap. The real discussion which you should be having as wananchi hapa, it's between only two things, capitalism and socialism. The two things even America is dealing with right now, na wameogopa mpaka wakasukuma huyu msee mwingine ndani. Bernie Sanders was for socialism. Socialism, what is socialism? Socialism is when what the doctors were saying. Walistrike wakasema aje, tunataka hizo vitu zenye watu wanapatiwa in Kenyatta, in Aga Khan Hospital, in Nairobi Hospital, gloves, needles, nini, ziteremke mpaka Kenyatta National Hospital hadi Kangemi where I come from, ndio kila mtu sisi wenye tuko hapa tuweze kupata better healthcare. What did the president do? Na walikuwa wanataka bado mshahara poa. The people who own capitalism, wenye wana own mahospitali and etc, wakutaka hivyo, because the moment sisi wananchi tunaanza kuget good healthcare, hiyo inamaanisha nini? Hata watajiri wataanza kuja, au wenye wako kwa hizi private hospitals, itamaanisha hata walipwe according, mnanishika? So what did the president do? Alikimbia hadi Cuba akatuletea hapa wazungu nini nini, because he stands for capitalism. They're the people who benefit from it. Raila the same, Ruto the same. Unanishika? Hakuna this nonsense of bottom up nini nini. Akiingia hapo kuna interest ni lazima achunge.
The first family sijui na deal na maziwa, wanataka kudistribute maziwa hapa, ni lazima achunge hiyo interest, which Raila must again, hata akishinda ni lazima achunge. And other people who hata tujui wenye mnaitwa sijui nini nini, hao wadosi wote ni lazima wamekutana na Raila, wamemwambia hizi ndio interest zetu zenye tuko nazo, ni lazima uzichunge nini nini, and that's why wanasema it's a sure bet is in. Of course Raila is in because amesha make deal nao macapitalist. Hawayuko hapa because of us. Huyo akisema ati mnaenda mtaendea 6,000, kusema tu kweli, chifu wenyu, chifu mmoja mwenye huenda na harass mama anauza busaa, umempatia 6,000, ati mtapewa nyi wote. So let's just stop hizi vitu za propaganda. Yes, 6,000 itakuwa, but it will be there for the most marginalized. But corruption itakuwa hapo pia, the same way CDF iko mpaka saa hii. So the real debate us sisi wananchi tunastahili kukuwa nayo is between capitalism and socialism. Tunataka socialism, tunataka hizo vitu zenye wanaenjoy huko juu zikuje hapa chini. Anything yenye, and by the way, I'm a Luhya man, I'm from Vihiga, nini nini, and you know, Luhya people, we are the most diplomatic people here in Kenya, non-stop, because sisi ndo tunavotia kila mtu. Even JIMMY Wanjigi will get votes huko Western, just because Luhya people are diplomatic. We vote hata venye nani amehama na support Ruto agenda na kila mtu, because Luhya people have their own mind to think. We are not like sijui ni lazima mtu wetu akuwe, we have our own mind and we use it. Najua whether you like it or not, Luhya people are the most diplomatic. Hatunanga mtu wetu syndrome yenye na try kucreatiwa hapa. And if that is true, that our mind should be for everyone, not coming here and discussing only three families nini alafu mnaambiwa it's natural. That's crap. Money was man-made. If money was man-made, sisi wenyewe tunaweza watoa hii crap yenye inaendelea. Bring socialism. Let's talk about socialism. Not sijui tuna defend hawa watu bado wana support capitalism na even Raila is there. Hakuna kitu yenye itakujia chini. Ni only maybe Luo people will be happy we have our own there nini nini, which is crap because tribalism is just crap. Eh? Kila mtu mwenye amefika Ungwaro kwa mzungu, ni nani amefika hapa kwa mzungu mwenye analishanga watu every day from Monday to Saturday, anapatia watu ugali? Enda kwa hiyo line, kuna Wakisii, kuna Wakikuyu, kuna Waluhya, kuna kila mtu. Once you stand in that line, mkifidiwa na huyo mzungu hadi saa hizi bado ijaisha, unaweza kimbia huko ni nini. Sita kudanganya, utaona hii discussion which you are having here is just crap. If you are not talking about capitalism and socialism, either maybe you have been paid to mkuje hapa muendeleshe propaganda, but if it's true you are standing for the people, we have to have that discussion between capitalism and socialism. Thanks.
Ni tu vile tumeanza late, I have to appreciate all of you vile mumekuwa hapa, si ndio? Na kitu ningependa kuambia, courtesy of Mutembei TV and Aid and Rai. Unajua si kitu mzuri kama sisi tunaongeanga tu hapa na inabaki hapa, si ndio? There's some people they can get opportunity through kuongea hii media na hii mic. Na tumeona watu, I think Oda Liet can testify here. Kuna watu wametoka hapa. So on every Tuesday and Thursday tutakuwa na debate hapa, tutakuwa tunachangia topic. Nitaita media wengi hapa, hata hizo big medias wakujange hapa. And kama unaangalianga hii Mutembei TV, kuna hata ukiangalianga vile wanachangianga Jacaranda. Hiyo Jacaranda kuna vile wanakuanga wana discuss, wako na speaker, wako na nini, wako na time. Na unaona kila mtu at least utaona the other time walikuwa kwa Raila, si waliitwa kama watu wa Jacaranda na wakaenda. Kuna trip nyingine utasikia wameenda kwa William Ruto. Unajua saa zile umeenda huko kwa William Ruto, unapata elfu yako moja ama mbili kwa sababu ya Mutembei TV. Unaona? Sasa sisi ukikuja hapa hatukujangi tu, tunakuja maybe we are creating some opportunity to you, not to me, that hatujui ama Mutembei, hata Mutembei hajui kama hii TV iko hapa, si ndio? So kuna wale watu wanaweza idea yako maybe one day watu wanaweza tumia. Kamori alikuwa hapa, Kamori aliongea kwa K24 kaitwa hadi na Kanu huko. Wakamwambia bwana, hebu tuchore ile kitu tulisikia kama unasema. So tusikuwe na ile tabia nilikuwa naona kamera ikikuja hivi wengine wanahepa. Jamani, unahepa nini na wewe si mwizi? Wewe si jambazi.
Na una kitu ya kuibiwa pia, unahepa nini? Hey, so every Tuesday siko sawa? Every Tuesday na Thursday. TV zingine nitakuja nayo hapa, Shirako nini na Ilbo and whatever tutakuwa nazo hapa, sawa? Kwa hayo machache nawashukuru kwa wale wamechangia wote. Si ndio? Na tunaweza endelea na discussion. Ah, ndugu yangu pia kwa hapa, maybe anaweza sema one.